Kwa bahati mbaya tupo na msiba bwana, dada yetu ameiacha tasnia ya uigizaji.
Mama Grace Mapunda ni madam ambaye kiukweli ukiangalia utendaji kazi wake unaweza ukasema wazi kwamba tumepoteza jembe. Aina ya kazi aliyokuwa akiigiza Grace marehemu haina tofauti kabisa kama walivyokuwa wakifanya kina marehemu Dida. Ni wazoefu wa muda mrefu, lakini ambao walijua kabisa mkombozi kwenye kazi zao ni juhudi. Kwa hiyo kwa nia njema kabisa naomba niwape pole watoto wake, ndugu, jamaa, marafiki na tasnia, bila kusahau sisi familia ya DSTV. Jamani, tunapeana pole sana kwa sababu ni msiba mzito sana. Ukimzungumzia Mama Kawele au almaarufu kwa jina la Tesa, kwa kweli inasikitisha sana.
Ni mwaka ambao umekuwa na matukio ya misiba hayo kadhaa ambayo ni mikubwa sana. Ukiwa kama mtu maarufu na tasnia hizo za wasanii na nini, kukutana hayo kwa mwaka wani umekuwa ni mwaka wa matukio sana. Nimeona jana watu wanaandika kwamba da aisee, huu mwaka basi hata uishe tu.
Mimi ninachoamini nikiwa kama muumini wa kumtumikia Mungu, mimi ninaamini Mungu kuna kitu anatufundisha, ya kuna mahali anatuelekeza ya kwamba kumjua yeye, kumtumainia yeye awe Bwana na Mwokozi wetu. Yako mengi, ziko challenge nyingi watu wanakutana nazo, wengine wanatamani hata kufa, lakini inasemwa ukiona Mungu anakupa mtihani, basi anajua wazi mtihani huo unauweza, na anajua wazi kwamba majibu ya mtihani huo we unayo. Kwa hiyo cha msingi ni kuelekea kwake yeye mwenyewe. Tuwe watu wema, watu watiifu, watu tunaojua kuswali na mengine yoyote. Ndio.
Dada yetu, mama yetu Grace ametuacha bwana, na msiba wake bado unaendelea kwa sababu atazikwa siku ya kesho. Jana watu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki walikuwa wakifika nyumbani kwake pale kwa ajili ya kutoa pole kwa familia, ikiwemo nyie watu maarufu pia mmehudhuria pale. Moja kati ya tukio ambalo lilitokea pale msibani na watu wakahisi pengine ni msiba ambao umekuja na baraka zake, pengine kwamba watu ambao walikuwa na ugomvi mpaka kutoleana kauli kwamba nikifa usifike kwenye msiba wangu, wakakutana wakacheka pamoja wakafurahi, watu wakaona kwamba da, huu msiba pengine umekuja na baraka za Mungu kwa hawa watu. Lakini wakati tunaamka tunaona interview nyingine ya mmoja akisema kwamba hata kama waliweza kuzungumza ni kwa sababu hana chuki na huyo mtu, lakini kwa kauli ambayo aliwahi kumtolea hawezi kumsamehe. Maimartha wa Jesse, nadhani utakuwa umeona hiki kilichotokea kwa Shilole na dada yetu Esha Buheti.
Kwanza habari nilizozipata mimi, aliyowapatanisha mpaka wakakumbatiana ni Juma Lokole, daktari mwenzangu. Lakini hapo hapo ukiangalia hata zile video, mimi sikutaka kuposti hiyo kwenye My TV kwa sababu nilihisi labda ningeweza kuleta tena ugomvi mwingine, labda kuwachonganisha. Kwa kweli, kwa binafsi yangu mimi ni furaha kwa wao kupatana, lakini pia inaogopesha sana unapomwona mmoja yuko tayari kumkumbatia mwenzie, lakini mwenzie hayuko tayari. Inaogopesha sana. La mwenzie aliumizwa sana, au la mwingine amemsamehe haraka. Yote hayo inawezekana. Kilichonitisha zaidi mimi ni kuona kazini yangu Esha Buheti anazungumza wazi kabisa, anasema kwamba mimi bwana simsamehi, naongea naye lakini siko tayari kumsamehe. Mimi ni muumini wa aina tofauti kabisa. Mimi kwa busara walizonazo haswa za watu ambao tunawazunguka, mimi ningeomba wasameheane kabisa kabisa. Japo Buheti analo la kumuuma, kwa sababu kutokana na ugomvi ule Buheti alinyang'anywa passport ya kusafiria.
Passport ya kusafiri.
Buheti aliwekwa kitimoto, uhamiaji, ikisemekana kwamba
Ile kauli kwamba wewe sio Mtanzania, Mburundi, Mrundi.
ana uraia tata, na ukishakuwa na uraia tata tulimuona Esha alikuwa mara nyingi anasafiri kwenda China kujipatia kipato. Kwa namna hiyo yote imekata. Anaishije? Nadhani ana vitu ambavyo vinamuuma. Lakini Mungu yupo.
Wasameheane. Kama ni hapa kwetu Tanzania, rais wetu ni Mama Samia, ni busara waelewane, hakuna jawabu jingine. Msameheane kichina china, msameheane kivyovyote vile. Sisi tunaamini kwamba wale ni kioo cha jamii. Inapotokea leo kushoto, kesho kulia, waelewani, wanaleta mfano gani kwenye jamii? Buheti, mimi nakuomba kwa heshima na taadhima, haya mambo yaweke kando. Yako mambo mengi ya kushughulika nayo, tena uzuri yeye mke wa mtu bwana, ana biashara yake, ana mambo yake mengine binafsi. Nadhani huu ni wakati mwafaka na sio kushikilia bango la ugomvi, la hasha.
Kumbe Esha hasafiri kabisa kwenda nchi tofauti na Tanzania.
Kanyang'anywa passport. Elewa neno passport. Hata Kenya hawezi kwenda, hata Uganda. Yaani haruhusiwi.
Swala bado lipo uhamiaji.
Na bado hajapata ruhusa.
Analo moyoni lilo.
Nadhani. Lakini haya mambo yote kwa Mungu si makubwa. Makubwa kwetu sisi wanadamu, lakini kwa Mungu si makubwa. Ya, kwa hiyo mambo yaishe. Yaishe tu na sisi tuwe na raha zetu. Tuvunje ile timu Buheti, timu Shishi, tuvunje. Mtu akitaka kula ubwabwa, kula ubwabwa kwa Shishi anakula, kula ubwabwa kwa Buheti, anakula. Kwa hiyo ifike mahala, jamani, hii nchi na sheria na taratibu zake, tunaongozwa na mwanamke na sisi ni wanawake. Mimi basi, kwa utashi wangu, Buheti, naomba unisamee mimi badala ya Shishi. Na Shishi naomba mnisamee mimi badala ya Buheti. Haya mambo yaishe, wale ni mama. Nini ambacho unawafundisha watoto wao? Kuwa mama lazima uwe na mfano hai. Watu waone dhahiri shairi kwamba hapa tulipo ni hivi, tunaelekea huku. Mimi nilifurahi sana. Lakini huku wanakoelekea tena kuyazua mapya, hapana.
Esha hapo hapo huku kurushiana maneno kwenye mitandao kwa watu maarufu, na kwa mfano Shilole labda aliongea hivyo kwa kupani kitu labda kwamba na yeye amkomoe Esha, lakini kauli yake imemkosti Esha pakubwa mpaka kunyang'anywa passport na nini. Na sasa rai yako labda ni ipi au lipi sasa ambalo unaweza ukawaambia watu maarufu wengine ambao wamekuwa na mtu pia anaweza kaleta swali hapo hapo kwamba na wewe uache kujibishana na Diva?
Jambo la mimi ni jambo tofauti kabisa jamani. Japo mimi roho yangu nyeupe sana. Mimi namtazama tu, namuona anakuja, anajaa, anashuka, namuangalia tu Diva mtoto mdogo, tulia, wacha tuzungumze masuala ya dada zake. Masuala ya kupishana pishana hapa na pale jamani, lazima yafike mwisho. Iwe kwangu mimi na Diva, iwe kwa nani Buheti pamoja na Shishi, lazima yafike mwisho. Kutokana na aina tunayoishi, hulka yetu sisi Waswahili, hulka yetu sisi wa Tanzania, lazima ifike mwisho. Na wengine wanasema unapotaka kugombana usichague maneno, usichague silaha, yani utakayotupa itupe. Sawa, itupe, lakini tujue kuna kesho. Kuna kesho. Kesho itakuwaje? Kesho utatazamanaje? Ndio maana hujaniona mimi nimeokota jiwe nimeenda kumpiga nalo Diva. Hujaniona mimi nimehaha pale, nilienda mara moja tu kumsubiria nje, nikaona hatoki, sijui alilala sikio studio Wasafi mle mle. Wasafi wanastahimilia. Basi kesha hapo mimi endelea na maisha yangu, kana namtazama, tunaambia Diva mtoto mdogo, lakini mwisho wa siku ustaarabu, adabu. Tanzania, wadada wa Tanzania, wamama wa Tanzania, hulka yetu ni nidhamu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.